Karibu tena mtazamaji. Na halmashauri ya kitaifa kuhusu uchukuzi na usalama barabarani imetoa wito kwa polisi, idara ya mahakama na kampuni za bima kuharakisha kesi zote zinazohusiana na ajali barabarani ili kuwawezesha waathiriwa wa ajali hizo kupata haki. Halmashauri hiyo inasema kuwa wanao-athiriwa zaidi na ajali za barabarani huwa wanafunzi, wanabodaboda na pia wapita njia.
Akizungumza katika chuo kikuu cha Embu wakati wa kongamano la uhamasisho kuhusu usalama barabarani, meneja wa halmashauri ya uchukuzi na usalama barabarani katika eneo la Mashariki, Doris Sibaya, alisema kuwa shughuli ya utekelezaji haki kwa waathiriwa wa ajali za barabarani wakati mwingine huchukua muda mrefu sana licha ya maafa, hasara na mateso wanayopitia watu ambao wapendwa wao huangamia au kujeruhiwa.
These huge numbers of people is all the greater because many of the victims are young, many of the crashes could have been prevented, and response to road death and injury and to victims and families is often inadequate, unsympathetic, and at times even inappropriate to the loss of life or quality of life for the victims.
Wadau wa usalama barabarani wamezindua mpango wa kufanyia ukarabati vidhibiti mwendo wakati wa msimu wa sikukuu kwa magari yote ya umma katika azma ya kupunguza ajali barabarani. Mkakati huo wa pamoja wa shirika linaloshughulikia vidhibiti mwendo na usalama barabarani likishirikiana na shirika la kitaifa linaloshughulikia usalama barabarani linatoa fursa kwa wamiliki wa magari ya umma kuwekewa vidhibiti mwendo bila malipo.
We are having so many fatalities with the pedestrians. Like, they have now outnumbered the number of even all the PSV and the buses combined together. That's a very big number.
David Kiarie ambaye ni mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha usalama barabarani anatoa wito kwa wamiliki wa matatu na mabasi kama washikadau wakuu katika sekta ya uchukuzi kuhakikisha wanashiriki katika vikao na mipango ya usalama.
The investors, those who are invested a lot of money, somebody who have put a matatu worth 8 million, why can't they do a crackdown with the police? The owner of the vehicle, you are told very clear, take your vehicle to where you fitted your governor. It is properly checked before you take that vehicle on the road.
Hatimaye, mwenyekiti wa watu walio na ulemavu na mwenyekiti wa waendeshaji bodaboda mjini Kitale wametoa wito kwa serikali kuwapa waendeshaji bodaboda wote leseni ya kuhudumu barabarani ili kupunguza uhalifu katika sekta hiyo.